Bwana, taarifa ambayo ina trendi kwa sasa katika social media mbalimbali na imetake over ni story ambayo inamuhusu nahodha wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala. Ameaga rasmi kabisa na ameondoka katika klabu ya Simba, na sasa hatujui mwelekeo ni wapi, ingawa inatajwa kwamba anaelekea upande wa pili. Nazungumzia klabu ya Young Africans, wamemwekea mpunga mrefu sana bwana. Signing fee inasemekana kwamba ni milioni 250 huku akiokota mshahara wa milioni 25 kila mwezi. Sasa hiyo taarifa ndio ambayo ina trend katika social media mbalimbali. Kupitia katika page yake ya Instagram, Tshabalala amewaaga mashabiki wa klabu ya Simba. Kupitia katika page yake ya Instagram ameweka tamko ambalo lilikuwa linasomeka kwamba takribani miaka 11 ya furaha, huzuni, shangwe, vifijo, nderemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho, kuipigania nembo ya klabu ndio ulikuwa msingi na malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo nawaaga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi na operation staffs wote wa klabu ya Simba kwa kipindi chote cha kuhudumu ndani ya club. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote, kama mnavyonipenda na mimi nawapenda pia, na nina imani mtaendelea kuniunga mkono. Naishukuru management yangu ikiongozwa na Carlos Carlos kwa ushirikiano mkubwa kwa kipindi chote. Former Captain Mohamed Hussein Tshabalala ameandika hivyo katika page yake ya Instagram akiwaaga mashabiki wa klabu ya Simba baada ya kuwatumikia takriban miaka 11 ndani ya kikosi hiko. Sasa mwelekeo bwana ndio kama ulivyosikia, inawezekana kwamba akawa anaelekea katika klabu ya Young Africans. Bwana, hii hatari sana hii.